Yes, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Hope of me you're so fine. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Balama Podcast. Hii ni podcast ya Balama ndani ya Mega Media Tanzania. Tuna mengi ya kuzungumza, as you know kwamba most of time tunazungumza zaidi masuala tofauti tofauti. Kuna masuala ya kisiasa, kuna masuala ya kiburudani, uchambuzi wa hapa na pale, lakini siku ya leo case study tunasema tuna deal zaidi na masuala ya kisiasa. So tuna mengi ya kuzungumza siku ya leo. Kuna mwenendo wa serikali, hasa kuna uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao umepangwa na unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Lakini pia cha tatu, kuna utekaji ambao umefanyika siku ya jana mapema jana, Mheshimiwa Humphrey Polepole amepotea katika mazingira ya kutatanisha na amechukuliwa na watu wasiojulikana. Hii ni taarifa ya moja kwa moja kutoka kwa ndugu wa Humphrey Polepole. Lakini pia kuna mtazamo na ushauri wako wewe kama wewe mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Je, una mtazamo gani? Una ushauri gani? Una views gani kuhusiana na hili swala la mwenendo wa serikali ambao unaendelea this time around? Una wakati pia wa kushiriki kwa kupitia comments zako na unaruhusiwa kushiriki kwa namna moja au nyingine. Mimi ni Balama Tanzania, lakini kabla hatujaendelea usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment baada ya kumaliza kuitazama video hii hapa. Hii ni Mega Media Tanzania katika mitandao yote unatupata kama Mega Media Tanzania pale YouTube Mega Media Tanzania, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia Instagram kama Mega Media Tanzania, lakini pia TikTok kama Mega Media Tanzania. Tumeitawala dunia right now. So siku ya leo bana, kama nilivyokuambia, kuna masuala ya kisiasa zaidi ambayo yatachambuliwa kiyakinifu zaidi hapa, lakini pia ni taarifa ambayo inaweza ikawa na kujia, maybe ndio mara ya kwanza unaisikia habari hiyo au ni mara ya zaidi unaisikia habari hiyo, lakini una nafasi kubwa zaidi nje na kuisikiliza, lakini pia kuchangia wewe kama mdau na wewe kama Mtanzania hasa hasa. Hapa bana, kuna swala la mwenendo wa serikali. Je, mwenendo wa serikali wewe unauonaje? Unadhani uko vizuri au uko vibaya? Lakini pia kuna uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wengi wanaleta mvutano katika hili as you know kwamba kuna makundi mawili, kuna kundi la Oktoba Tunatiki, lakini pia kuna kundi la ambao wanadai kwamba hakuna uchaguzi isipokuwa mabadiliko, hasa katika hii tume ya uchaguzi, katika sheria pia na kanuni ambazo zipo kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Lakini pia kuna kutoweka kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye aliwahi kuwa balozi wa Cuba, na hii ndio nafasi ambayo alikuwa anaitumikia mwisho kabla ya kujing'atua kwenye kitengo hiko. Lakini pia kuna mtazamo na ushauri, as I told you, hili swala lipo juu yako hasa kupitia sehemu ya comments na uchangiaji mwingine wa hapa na pale. Hili swala la kutekwa kwa Mheshimiwa Polepole na watu wasiojulikana, kwa taarifa za moja kwa moja kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki wa Mheshimiwa Humphrey Polepole. Lakini pia mvutano umekuwa mkubwa sana hasa kwenye swala la support za medias, lakini pia wasanii. Unavyoongelea wasanii namaanisha celebrities, maana wale wote ambao tunawachukulia kama mastaa ambao ni Watanzania pia. So lawama zimekuwa zikiwajia, lawama nyingi sana kwamba wananchi wanadai kwamba kwa nini hausapoti hiki, unasapoti hiki. So hilo pia tutaliongelea hapa ndani ya Balama Podcast ya Mega Media Tanzania. Hili swala la mvutano wa medias nimeona siku ya leo baada ya hizi taarifa kuvuja au taarifa kutoka, wengi wamekuwa wakilaumu baadhi ya media, hasa kuna media ambazo zinalaumiwa zaidi au zinapewa macho zaidi. Kuna Millard Ayo, lakini pia kuna ITV, lakini pia kuna TBC na media nyinginezo ambazo zimekuwa zikipewa macho zaidi, na watu wamekuwa wakilaumu kwamba kwa nini hamposti taarifa hizi, mnaposti taarifa hizi. Let me tell you something guys. Taarifa ya kutekwa kwa Mheshimiwa Polepole tumeipata kupitia peji za bloggers, hatujaipata kupitia media. Mimi kwamba ndugu amerekodi videos, lakini pia kuna video ambazo zimevuja zikionyesha kwamba muda mchache baada ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kutekwa. So mvutano umekuwa mkubwa sana, wengi huwa wanalaumu. Ngoja nichukulie special case media kama Millard Ayo.
First of all you have to know kwamba hakuna Mtanzania ambaye anafurahia vitendo vya utekaji wala hakuna Mtanzania ambaye anafurahia vitendo vya unyanyasaji. No matter what, ni utawala au ni upinzani, haijalishi ni mfuasi wa utawala au mfuasi wa upinzani. Hakuna Mtanzania yoyote ule, kuanzia rais mpaka wale wananchi wa chini, hakuna Mtanzania ambaye anafurahia vitendo vya utekaji. Never. Hilo lazima uliweke kichwani. Hakuna Mtanzania ambaye anafurahia vitendo hivyo. Lakini pia kuna suala la media. Naomba niwaweke sawa kidogo, maybe tutakuwa hatuelewi zaidi kuhusu hili swala kwamba Millard akiposti taarifa, most of comments zimekuwa hazihusiani na kile kitu ambacho amekiposti. Siku ya leo Millard anaposti taarifa, lakini watu wanadai kwamba kwa nini haukuposti taarifa ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kutekwa. Sasa leo unakuja unalaumu kwa nini Millard Ayo hajaposti taarifa ya Polepole kutekwa. Taarifa ambayo pengine yeye anaiposti. Unajua channel kama AyoTV ni tofauti na peji za udaku, ni tofauti na peji za umbea. Taarifa lazima iwe clear kwamba kuna vyanzo vya kupata taarifa ambavyo yeye amejiwekea kwamba chanzo hiki nikipata taarifa lazima nitaiweka. Taarifa hii anaichambua kwamba iko sahihi au haiko sahihi. Hakuna taarifa za moja kwa moja au za uhalali zaidi wa Mheshimiwa Humphrey Polepole kutekwa. That's why Millard Ayo hajaposti. Lakini kama kungekuwa kuna taarifa ambayo pengine imetoka katika vyombo vya dola, imetoka kwenye uongozi wa serikali, ni tamko la serikali, Millard Ayo anaweza kaposti taarifa ambayo hana uhakika. Yeye anaposti taarifa. Sasa ulitaka aposti nini? Kwa sababu vipo vingi ambavyo anaposti. Sasa ukisema kila kitu aposti, rafiki yangu, leo itakuja kutokea pengine tukio lolote huko kijijini kwenu, utahitaji tena Millard Ayo aje achukue ile posti. Sio kwamba kila kitu kina posti kwa sababu ni ya upande wako wewe umeamua kwamba kipostiwe na kikapostiwa. Hapana. Ni chanzo gani ambacho anakipata? Hiyo taarifa ambayo unataka aiposti imetoka kwenye chanzo gani? Yeye aiweke, aipandishe juu. Na nimeona wengi wanadai kwamba maybe ni masuala ya kula rushwa. Hapana. Naomba niwatetee kwa namna moja au nyingine. Hata siku moja Watanzania, you have to know this. Usije ukamlaumu msanii wala usije ukailaumu media yoyote kwa nini na support kitu fulani. Tuachane na hii swala la kusupport kwa sababu media zina support, media zinatoa updates, lakini pia wasanii wana support na wana influence. So usilaumu media yoyote, haijalishi ni Millard Ayo, ITV, TBC, Chanzo. Usilaumu kwamba kwa nini unaposti taarifa hii hii uposti. Sasa utataka aposti kila kitu. Sasa kama unataka aposti, wewe umeijuaje? Au unataka uijue mara ngapi? Right now. Pia nilishawahi kusema kwamba usimlaumu. Nimeona kuna taarifa za Bob Junior amepata changamoto, lakini pia juzi nimeona kuna mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa timu ya Simba Sports Club, anaitwa Laxi, na kuna changamoto ameipata. Kuna taarifa ambayo ilitolewa kwamba amepata changamoto ya kiafya. Sasa inakuwaje Watanzania tunachagua huyu tumsaidie eti kwa sababu alikuwa na support chama tawala, na huyu huyu tumsaidie kwa sababu alikuwa hasupport chama tawala, na huyu tusimsaidie kwa sababu alikuwa na support chama tawala? How come? Long time I told you kwamba usije ukamlaumu msanii yoyote, kwa sababu msanii ni mwananchi, mwananchi kama wewe ambaye anachokiongea hata wewe unaweza ukainuka ukakiongea. Jamani, kila mtu ana chama chake. Let me tell you something. Kila mtu yuko na chama chake. Huyo msanii ambaye unamwona, kwa sababu wasanii wako wengi, wako tofauti sana. Kuna wasanii ambao wako kwenye Chama cha Mapinduzi, hapo hapo kuna wasanii ambao wako kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. So msanii ni mwananchi, yani msanii ni kama alivyo mwananchi mwingine. Yaani kama ambavyo wewe unajiona mwananchi wa kawaida, basi ni sawa na msanii. Maybe tu masuala ya platforms tumetofautiana. Maybe anatumia mitandao ya kijamii ku express, lakini pia wengine maybe wewe unatumia vijiweni au unatumia vijiwe ku express.
What do you think? Tutalaumu wangapi? Leo usimsaidie Bob Junior eti kwa sababu alikuwa na support chama tawala, au leo usimsaidie Bob. Moyo wa kutoa ni moyo wa kutoa tu, haijalishi kwamba alifanya nini, alifanya nini. Hizi ni hates ambazo hazina msingi, hazina sababu za msingi. Ya nini tusimamie? Ya nini tuegamie kwenye hates ambazo hazina sababu kama hizi? Mtu ameomba msaada au msanii ameomba msaada, hata yule msanii ambaye wewe unadhani kwamba tutaungana wengi kumchangia, sio kila Mtanzania atamchangia. Yani hakuna, yani haiwezekani kwamba Watanzania wote milioni 50 na zaidi tukainuka tukanyosha mkono kumchangia msanii ambaye wewe unadhani atachangiwa na wengi. Hapana, that's not true. Kama unaona hauwezi kumchangia msanii, ni bora ukanyamaza ukatulia, lakini sio kusema kwamba oh, alikuwa na support chama hiki, alikuwa support chama hiki au alisema hivi. Hapana, moyo wa kutoa ni moyo wa kutoa tu. Maisha ya wasanii yanajulikana jamani. Kama ambavyo wewe leo unaweza kupata shida na huwezi jua nani wa kukusaidia, hivyo hivyo go front go back, huwezi jua nani wa kukusaidia. Anayekusaidia ni yule ambaye ulimsimanga before, you never know. Lakini moyo wa kutoa ni moyo wa kutoa tu. Kama umeamua kutoa, toa, acha kutia maneno. Ya nini watie sumu wengine eh? Sasa kwa mfano tuseme leo kuna upinzani tofauti tofauti. Kuna upinzani wa kimichezo zaidi, kuna upinzani wa Simba, kuna upinzani wa Yanga. Unataka uniambie kwamba leo shabiki wa Simba au mdau wa Simba amepata tatizo, wadau wa Yanga wasimsaidie? Unataka utoe maana hiyo? Kwa sababu tutatofautiana sana, kama ambavyo tunatofautiana kwenye masuala ya kitimu au ya kimichezo, kwamba hawa ni mashabiki wa Yanga, hawa ni mashabiki wa Simba, hawa ni mashabiki wa Azam. The same, tukitoka nje tunakuja kuungana wote kama Watanzania. Maybe tukitofautiana kitimu tutafanana kichama. Maybe tukitofautiana kichama tutafanana kijiografia. Tukitofautiana kijiografia tutafanana pengine kindugu, tutasaidiana. So unataka uniambie kwa sababu alikuwa na base upande fulani, aliwahi kujisifia kwamba ana pesa? Maisha ya wasanii yanajulikana, ni kawaida msanii kujisifia. Sasa means kwamba alijisifia, Bob Junior alijisifia before, leo anakuja kuomba msaada kwako, means kwamba hana. Sawa, means kwamba hana, alikuwa nazo hizo pesa kwa muda huo. Hata wewe leo una pesa, unaweza kusema bwana, leo mimi nina pesa, leo umemiliki zako 100,000 leo, kesho unaweza kuwa hauna, ukapata shida, ukahitaji msaada. Kitu kinachokuja kutokea, please, ameomba msaada msanii kama msanii ameomba msaada Bob Junior, usitie sumu. Yaliyopita si ndwele, tugange na yajayo. Kwa nini utie sumu? Wasanii sio watu wa kulaumiwa hata kidogo. Na ukiona msanii ana support, maybe anaimba, anakimbia chama tawala au anakimbia chama cha upinzani, hiyo ni sehemu ya sanaa yake. Kwa nini unakandamiza? Chama ni chama, ndugu zangu. Ndio maana kuna wanachama wa Chadema, kuna wanachama wa CCM, tofauti sana. Kwa nini umkandamize mtu? Ha. Sasa leo msanii yoyote akiinuka, kwa mfano tuseme, tutolee mfano, kuna kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Msanii ameenda amepiga amesupport kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, means kwamba tutegemee wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wote waje wamwataka msanii alienda kufanya kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo? How come? Chama ni chama na utu ni utu. Weka utu mbele. Kwa nini eti kwamba alisapoti chama fulani? No. Eh? Sasa humsaidii kwa sababu alisapoti chama fulani. Maybe hata kazi zake za muziki unazipenda, basi fanya kwa sababu ya kazi zake za muziki. Msapoti au msaidie yeye kama mwanamuziki wa Tanzania. Kwa nini umhate mtu kwa sababu aliwahi kusapoti chama fulani? This is not a good reason. Hii sio sababu ya msingi, ndugu zangu. As I told you kwamba hakuna Mtanzania ambaye anafurahia vitendo vya utekaji. Never. Hayupo. Hayupo. Hakuna. Hizi hates ambazo hazina sababu, Hazina msingi, tuachane nazo. Tu focus ndugu zangu, tu focus mbele eh? Kama ndio maana nikasema jana kama hizi kampeni mbili zinazoendelea, na ninafurahia sana kwa sababu hizi tarehe zimegongana, tarehe ya maandamano ambayo imepangwa na kikundi cha watu, lakini pia tume ya uchaguzi tarehe ambayo imepanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, zote ni tarehe 29 Oktoba. Makundi haya mawili makubwa. Kama unawiwa kufanya maandamano, inuka, jiandae, kafanye maandamano. Lakini kama unawiwa kwenda kupiga kura, nenda kavote, kapige kura. Kama unawiwa kufanya vyote pia fanya. We are over 18. Wewe ni uamuzi wako kuchagua ufanye hiki, ufanye hiki, hiki usifanye, hiki usifanye hivyo. Very simple to understand. Chagua wewe, unaamua unafanya nini. Hizi masuala za lawama, ndugu zangu, achana nazo.